Katika eneo la maandalizi ya malipo, naomba kutumia fursa hii kusema kwamba katika kipindi hichi kuna malipo ya aina mbili kubwa ambayo yameandaliwa na yamekamilishwa kwa ajili ya wanafunzi. Malipo ya aina ya kwanza ni kwa ajili ya malipo ya fedha ya chakula na malazi, meals and accommodation. Wanafunzi wenyewe wanapenda kuita boom, hata sijui neno hili walilipata wapi, lakini sisi huku tunaita meals accommodation, probably it booms into them wanapopata. Lakini hii ni pesa ambayo wanafunzi serikali inawapa kwa ajili ya kulipia gharama za chakula na malazi wanapokuwa vyuoni. Kawaida pesa hii wanafunzi wanalipwa katika mihula minne, quarters nne. Kwa hiyo ule mwaka wao wanagawanya mara nne na wanapata pesa mara nne katika kipindi hiki. Kabla vyuo havijasimama kwa ajili ya COVID-19, tulikuwa tumekwisha kamilisha malipo ya muhula wa kwanza na muhula wa pili, na kidogo kulikuwa na pesa ya muhula wa tatu baadhi ya vyuo vilivyokuwa vimeanza, lakini pesa ya muhula wa kwanza na muhula wa pili, kota 1 na kota 2, zilikuwa zimekwisha lipwa. Kwa hiyo malipo haya tunayoyazungumza sasa ni kwa ajili ya muhula wa tatu ambao vyuo vingi na wanafunzi wengi wataanza, na gharama ya pesa ambayo italipia wanafunzi wenye mikopo wapatao 132,000 ni bilioni 63.7, 63.7 billion kwa ajili ya kulipia malipo ya muhula wa tatu wa chakula na malazi kwa ajili ya wanafunzi wenye mikopo wako 132,119 na wamesambaa katika vyuo vikuu na taasisi mbalimbali zinazotoa shahada ziko takriban 81. Kwa hiyo pesa hii wanayolipwa kwa ajili ya muhula wa tatu itagharimia chakula na malazi katika siku zipatazo 60 hivi watakazokuwa wanasoma masomo yao ya muhula wa tatu mpaka wakati fulani kwenye mwezi wa saba kulingana na ratiba za vyuo mbalimbali, kwa sababu ratiba za lini muhula unaisha wakati mwingine zinaweza kuwa zinatofautiana kutoka chuo kimoja hadi kwenda kingine. Kwa hiyo haya ni malipo ya muhula wa tatu bilioni 63.7, na hizi zimekwisha fika na kupelekwa kwenye vyuo vyote vinavyohusika mpaka jana. Hizi bilioni 63 zimekwisha fika kwenye akaunti za vyuo vikuu vinavyohusika ili wanafunzi wanapofika katika vyuo waanze kupokea. Kwa mfano kama UDOM, makamu mkuu wa chuo anasema wanafunzi wanaanza kuingia leo. Kwa hiyo wanapoanza kufika kwa utaratibu wao tayari wanaweza kuwatengenezea utaratibu wa kupokea pesa hizi za kwao katika chuo hiki na katika vyuo vingine. Malipo ya kuota ya nne, robo ya nne, hii ni robo zinakuwa nne, yatalipwa baadaye, na hizo pesa tayari serikali imekwisha zihamishia kwenye akaunti za bodi ya mikopo. Kwa hiyo nazo wakati wake ukifika zitaandaliwa. Kwa hiyo hayo ni malipo ya kwanza ambayo tumefanya. Malipo ya aina ya pili ambayo yanafanyika mara mbili kwa mwaka, haya ni malipo ya mwanafunzi anapangiwa vipengele vingi: chakula, malazi, analipiwa ada na vipengele vingine kulingana na shahada anayosoma. Kwa hiyo baadhi ya wanafunzi kati ya hawa wana stahili ya ada, wanalipiwa tuition fee, ada za masomo. Hizi zinalipwa mara mbili kwa mwaka, inalipwa kwa semester. Semester ya kwanza ilikwisha lipwa na sasa hivi tunalipa semester ya pili na tuition fee kwa ajili ya semester ya pili ni bilioni 59.1, na hizi huwa zinalipwa pale ambapo chuo kinaleta ankara invoice. Kwa hiyo chuo kulingana na idadi ya wanafunzi waliokuwepo kinaleta ankara kwenye bodi ya mikopo, malipo yanaandaliwa na kupelekwa, na hizi bilioni 59 kwa ajili ya malipo ya tuition fee nazo zimeandaliwa mpaka leo takriban vyuo 62 vimekwisha pokea malipo ya tuition fee, na vingine mpaka kufikia mwisho wa wiki hii vilivyosalia vitapokea malipo ya tuition fee kwa ajili ya wanafunzi ambao wanastahili ya tuition fee katika kipengele hiyo.
Shughuli za usajili zitaanza rasmi leo na zitaendelea mpaka Jumapili. Kwa wale watakaoshindwa kabisa wataendelea na shughuli za usajili wakati masomo yakiendelea kuanzia Jumatatu kwa wiki nzima ile. Kwa hiyo atakapokuwa anatoka kwenye kipindi anaendelea na usajili wake, na uhakika wenzetu wa tunaoshirikiana nao benki za biashara nao watatusaidia katika mchakato huo, hasa kuhusiana na masuala ya malipo. Hasa la malipo kwa wale wanaonufaika na mikopo kutoka bodi ya mikopo, nadhani mkurugenzi ataizungumzia vizuri. Lakini mimi ombi moja tu hasa kwa vijana wetu kupitia kwenu, Vijana wajitahidi kutekeleza yale ambayo yatawahusu, hasa wale wenye mikopo. Yanayowahusu ni pamoja na kusaini zile fomu zinazohusiana na malipo yanayowahusu wao, lakini malipo yale yanayohusu ada ya chuo. Kila mmoja wetu akitekeleza wajibu wake, basi masomo yataenda vizuri. Ni kwa jinsi gani tumejiandaa kwa tahadhari ya ugonjwa wa corona? Chuo Kikuu cha Dodoma kimepokea pia maelekezo yaliyotolewa na Wizara ya Afya ya namna ya kujikinga na ugonjwa wa corona. Na maelekezo haya yametolewa kwa nchi nzima na yamesambazwa, na kwa hivi kupitia serikali ya wanafunzi na sisi tutasambaza, lakini vile vile tutaweka vipeperusho sehemu mbalimbali na hata kwenye kuta, madarasa, ofisi, maktaba na katika mabweni. Sasa katika hitaji hilo ni pamoja na kuzingatia usafi. Katika maeneo yote yote tutakuwa na maji tiririka pamoja na sabuni. Kwa hiyo vijana kila mmoja atakumbushwa na atatahadharishwa kwamba ajitahidi kuzingatia usafi. La pili ni kuvaa barakoa. Nitumie fursa hii kuwaomba vijana wetu wawe na barakoa zinazokubalika, zinazoweza kuwakinga. Na tatu, pale maji yanapokuwa hayapatikani kwa haraka, basi angalau na vitakasa mikono. Chuo kinatengeneza vitakasa mikono, wanaweza akatumia wakajipatia vitakasa mikono hivyo chuoni au kwingineko ambako inapatikana, na akawa nayo mfukoni akatembea nayo.